Ndio maana huwa tunasema hivi, kuzaa nje ya ndoa mbaya, sio kwa manufaa yetu, sio kwa manufaa ya mtu yeyote, kwa manufaa yako mwenyewe. Daudi anakaa na mtoto na ni baba yake Yese, ana mke mwingine, alafu yule mke mwingine, angalia kwenye familia, ana mke mwingine, ana watoto, anaambiwa leta watoto wako, analeta watoto wa huyu mama peke yake. Mama huyo mtoto wa nje ya ndoa amemwacha machungani, ila kule machungani kumbe Mungu amemchagua. Kuna mtu unaweza kuwa hapa unajiona, mimi mbona mimi nimezaliwa nje ya ndoa, mbona mimi maisha yangu yameharibika, mbona mimi ninateseka. Nikwambie, watu wote unaowaona wanaanzia safari yao jangwani, Bwana huwa anakuwa amewachagua kwa ajili ya kazi maalum. Yoyote anayezaliwa jangwani, hebu sema yoyote anayezaliwa wapi? Jangwani, Bwana anakuwa amefanya nini? Amemchagua. Nikupe kisa kimoja mimi. Sisi tumezaliwa watoto sita. Watoto wangapi? Sita. Ngazi, si unaelewa huo uone hapa. Mimi ni mtoto wa kwa, na bahati mbaya sisi tumegawanyika kama makundi, tumegawanyika makundi mawili mawili. Hebu sema mawili mawili. Yaani unavyoniona mimi ni kwenye wale watu sita waliozaliwa. Mimi nimefika darasa la 5 hivi. Baba yangu akafariki. Kaka yangu yuko chuo anasoma. Mwingine naye alikuwa anasoma. Mimi ndo nimebaki na opportunity ya kuwasababisha hao wengine wanakuwa na hatima nzuri au hatima mbaya. Nikabaki pale darasa la 5, nikaanza kupambana, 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 kupambana mpaka huyu unayemwona huyu kameramani. Huyu kameramani unayemwona hapa ni mdogo wangu anayenifuata. Sasa kipindi mimi kwa darasa la 5 huyu alikuwa ni mdogo. Kwa ina maana ni mtu niliyekuwa namuongoza. Amen. Angalia hatima inapokuwa. Nikawa namuongoza nikiwa mdogo, ndio natoka shuleni na mwai yeye. Yaani natoka shuleni na mwai Noeli. Sio unaelewa? Natoka shuleni na mwai Noeli yupo. Natoka shuleni na mwai Noeli. Unamwambia Noeli kaa hapa usiondoke, anabaki hapa. Kwa hiyo ukitoka shuleni huna muda wa kucheza mpira. Unachoropoka kwenda kumwangalia nani? Noeli. Je, amepotea nyumbani au ameondoka bila kuaga au imekuwaje? Unarudi shuleni haraka haraka, unakaona kako juu ya miti. Kuna muda mimi mwenyewe ni mtoto, muda huo mimi ni mtoto. Kuna tukio moja siwezi kulisahau. Mimi nikiwa mtoto, siku hiyo tulikuwa tuna njaa sana nyumbani. Nikamwambia Noeli, alikuwa mdogo, nikamwambia Noeli, unauona ule mti? Kule kwetu kuna matunda yanaitwa mapindigesi. Hebu sema mapindigesi. Mapindigesi ni matunda fulani, sijui nikuelezeaje. Utaelewa hivyo hivyo kwa damu ya Yesu. Mapindigesi. Nikamwambia Noeli, kachume yale mapindigesi uyalete. Mwenye mapindigesi amesema hivi, sitaki nije nione sura ya mtu imekuja kuchuma haya manini mapindigesi. Nikamtuma Noeli, nikamwambia Noeli, wewe ni mdogo, penya chini kachuma mapindigesi alafu ulete tule. Mama hapa hayupo na baba amefariki, ni mtu unaongozwa na mama, anafundisha, anasomesha mtu wa chuo, anasomesha na mtu mwingine, na hapa chini mimi nimeshikilia wadogo zangu kama watatu. Kwa hiyo ina maana mimi ndio kama baba wa nyumbani, yani wa kupika, kufanya hivi, kuwafulia nguo, kufanya hivi, kufanya hivi. Nikamtuma nikamwambia nenda kachume mapindi gesi, akaenda akapenya chini akachuma mapindi gesi, tukaja tukala. Tulipokula tukakaa, chukua yale matakataka ya mapindi gesi. Baba usiniulize kwamba ulishatubu, tulia. Nikachukua yale mapindi gesi tukayaficha. Sasa kumbuka, mimi ndo kaka, mdogo wangu naye ameshagundua kumbe ukiona njaa unaenda kuchuma manini ya watu. Siji kusahau. Nikarudi siku hiyo ameenda kuchuma nini? Nikakuta amerudi nayo mapindi gesi. Nikashangaa nakula, nikakasirika. Nikamwambia hii tabia mbaya. Nikamchukua Nikamchapa, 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 nikamchapa. Alafu nikamaliza nikamwambia usiibe tena. Sasa kumbuka na mimi ni kijana, kuna muda unayatamani lakini umeshampiga. Na yeye ndo anaweza kupenya. Si unaelewa? Yaani yeye ni mdogo anafanya nini? Anapenya. Kumbe Mungu anakusudi yale mambo unayoona tunavutana vutana, tuko na Noeli. Mimi Noeli tangu anazaliwa hatujawahi kuachana. Hebu sema amen. Mpaka Noeli amekuja kuokoka, mpaka leo niko naye. Sasa hivyo almost inaenda karibia miaka 22 hatujawahi kuachana. Nikwambie, huwa tunaanziaga jangwani mkiwa hamna baba, ila baadaye Mungu anakuwa ameshawakusudia mfike mahali kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata hapa wewe usijikatie tamaa. Leo unaweza ukawa ni mwizi wa mapindi gesi, ila ndani yake ni mchungaji. Sio unaelewa? Unaweza ukawa haueleweki, lakini mwisho wake ni mtu ambaye anaweza akafanya vitu vikubwa sana hapo baadaye. Sijui unaelewa? Hayo ndio makusudi ya Mungu. Ukiona kuna mtu Mungu amekukutanisha naye, mnaenda naye, ujue kuna kitu Mungu amekikusudia. Wale watu ambao unajiona huna baba huna mama, nikwambie habari ni kwamba yupo Jehova aliyeweka roho hiyo ndani yako, na kuna makusudi makubwa ambayo yatakuja hapo mbele yako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwambie mwenzio usijikatie tamaa kabisa. Mwambie usijikatie tamaa kabisa. Yaani usijikatie tamaa ukasema bwana mimi nimelelewa hivi hivi. No, no, no. Nimekutolea ushuhuda huu ili ujifunze. Toka hapo tukagawana makundi. Mimi na Noeli, wa kwanza na wa pili, wa tatu na, yaani tuko wawili wawili kila mkoa. Hebu sema amen. Mimi niko na Noeli Uloa, mwingine yuko na mwingine, na mwingine yuko na mwingine. Wengine Mungu amewapa upepo wao, lakini Mungu ana kusudi. Narudia tena, Mungu ana makusudi. Nikwambie, adui ameiona hatima yako, ndio maana ukazaliwa huna baba. Adui ameiona hatima yako, ukazaliwa nje ya ndoa. Adui ameona hatima yako akakuondolea watu wa msingi, lakini ashukuriwe Jehova ambaye anaishi. Yeye huwa anawainua watu kutoka chini na kuwapeleka juu kwa jina la Yesu. Mwanangu, uende juu kwa jina la Yesu. Nasema tena uende juu kwa jina la Yesu. Nasema tena uende juu kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme mimi naenda juu, mimi naenda juu. Hebu sema mimi naenda juu, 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 mimi naenda juu. Waganga wajipange. Hebu sema amen. Kama kuna watu wao wanadhaniaga haujafunuliwa unayeishi naye hapa, ukifunuliwa